Anaitwa Peter Msechu, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye chimbuko lake alipatikana kwenye mashindano makubwa ya kutafuta vipaji Tanzania ya Bongo Star Search.
Kama ambavyo tumeona, mimi naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu lakini rais wa wameza maputo nchini. Na vio viwili, balozi wa miundombinu lakini rais wa wameza puto.
Msechu aliingia kwenye headlines Tanzania baada ya kuwekewa puto katika hospitali ya Mloganzila, na hii anaeleza ni kwa ajili ya kupunguza uzito kutokana na kushindwa kupungua.
Zamani unaona kama hivi. Zamani mimi nilikuwa nikinama siwezi kufika, siwezi kugusa kiatu hivi. Hiyo ni zamani. Yaani zamani mimi nilikuwa naishia hapa. Tumbo lisha staki. Sawa? Lakini sasa hivi kitendo cha mimi kuonyesha nagusa hapa kwangu ni mafanikio makubwa sana. Ndani ya zile miezi 6 nilipungua kilo 17, lakini kuna kosa ambalo nilifanya. Ilikuwa wakipakua nyumbani chakula, ni either chakula kiisha kwenye tipoti au waninyang'anye.
Kwenye exclusive interview ya AyoTV pamoja na MillardAyo.com, Msechu anasema kwamba hivi sasa ni zaidi ya miezi 8 imepita tangu awekewe puto hilo na limeweza kusaidia kupunguza kilo 17, kwa sababu awali alikuwa na uwezo wa kula kilo 1 ya chakula aina ya wali, lakini kwa sasa amepunguza na anakula kidogo. Alitumia kiasi cha fedha shilingi milioni 4,500,000 za Kitanzania kuweka puto hilo, lakini ingefanya hivyo nje ya nchi ya Tanzania ilikuwa ni zaidi ya milioni 15.
Nimepata bahati ya kuwa miongoni mwa watu walioshiriki mkutano huo wa kihistoria na wa kwanza, ambapo Mheshimiwa Rais amekutana na wenyekiti wa bodi za taasisi za umma, lakini pia wakurugenzi watendaji wa taasisi zote, watu ambao ni watu naweza kusema ndio muhimili wa serikali, sababu hizi taasisi ndio zinazohudumia serikali. Kwa hiyo kitendo cha serikali kunialika pamoja na ofisi ya msajili wa hazina kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kikubwa ambacho watu hawa wanaweza sio wanajua, mimi niliwekewa puto kwa sababu ya kushindwa kucontrol kupungua. Mimi nimekuwa mhanga wa uzito muda mrefu sana, na watu wengine nikutana nao wanasemaga kipindi cha BSS uko umekonda, lakini mimi leo naweza nikamwambia wakati kipindi cha BSS nilikuwa na jinsi na kitambi, nilikuwa ni overweight. Kwa sababu kipindi kile sikumbuki kilo ngapi, lakini kipindi kile kile nilikuwa mwembamba, naonekana mwembamba, lakini kwangu nilikuwa nina mwili fulani ambao nilikuwa siupendi. Kwa hiyo mimi kwa miaka mingi sana nimekuwa nikistruggle kupungua, lakini changamoto ambayo mimi ilikuwa inanicost ni appetite ya kula. Yaani mimi kuhusu chakula ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kusema kwamba mimi sijawahi kujua nini maana ya kushiba. Mimi hata marehemu mama yangu alikuwa anashangaa sana. Yaani mimi kwamba eti nimeshiba, nilikuwa sijuagi hiyo feeling ukishiba unajisikiaje. Mimi ilikuwa wakipakua nyumbani chakula, ni either chakula kiisha kwenye tipoti au waninyang'anye. Hiyo ndio kwa utaratibu wangu. Kwa hiyo sasa kucontrol hiyo chakula na kufanya mazoezi kwangu ilikuwa ni, kwa hiyo ilinipelekea kuanza kugain weight, weight, weight. Mungu alivyojalia tulivyomaliza BSS, tulivyomaliza Tusker Project Fame, hapo ndio nilianza kushika hela zangu binafsi na kula ninachokitaka. Hapo sasa ndio maisha yamebadilika kama mazima, nikajikuta nimeshakuwa mnene. Sasa nimekuwa nikipambana muda mrefu sana kupungua, lakini changamoto ilikuwa nimeshafanya mazoezi, nimeshameza miti shamba, nimeshameza kila aina ya kitu, lakini kupunguza kula ilikuwa siwezi. Kwa hiyo ilibidi nitafute solution ya kupunguza kula. Ni solution gani? Sijui kukaa diet za kila. Mimi nilikuwa nafanya diet, lakini nikikutana na wali maharage, biashara, yani mimi wali maharage hata usiku ukiupika taamka ndotoni. Ni kitu changu ambacho mimi nakipenda miaka yote. Kwa hiyo nikakuja kufanya research nikagundua kwamba puto linakupunguzia hamu ya kula na linakupunguzia ratio ya chakula kula. Sababu kuna hamu ya kula na kuna idadi ya chakula unachokula. Sababu kama zamani mimi nilikuwa na uwezo hata kula kilo 1 ya wali na maharage. Kama sasa kama unawekewa puto unakula vijiko vitatu vya wali, kwangu ilikuwa ni kitu ambacho lazima nifanye. Kwa hiyo nilifanya research ya puto hata kabla hajaja Mloganzila, nikajua nahitaji kufanya puto, lakini nilitaka nikafanye nje, nikakuta Uturuki nika almost milioni 35, Marekani karibia milioni 50. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwenda kuweka kwa sababu kipato nisingeweza kulipa hiyo hela yote. Sasa ilivyokuja ni Mloganzila nikasema hapa hapa ndio muda mwafaka wa kuweka puto. Lakini na mimi niliogopa kama ambavyo tunaogopa wengi. Unajua tumekuwa na ile notion kwamba Mloganzila sijui puto hawana utaalamu huo. Na mimi nilikuwa muoga hivyo hivyo, lakini nilivyoona watu wamewekewa wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikamtafuta Dr. Janabi nikamwambia mkuu, mimi nataka nipungue. Kwa hiyo wakati nafanya process za kutaka kupungua, na Muhimbili akasema basi wewe atakuwa balozi wetu mzuri kwa sababu akipungua huyu watu wengi watamuona. Nikaweka puto, namshukuru Mungu. Nimeweka ilikuwa Januari tarehe 26. Puto lina expire date ni mwaka mmoja. Lakini ndani ya miezi 6 unaruhusiwa kwenda kuangalia. Kama unaona umepungua umetosheka unalitoa, lakini kama hujaona pungua unaweza kaongeza maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndani ya zile miezi 6 nilipungua kilo 17, lakini kuna kosa ambalo nilifanya. Kosa ambalo nilifanya, Unapowekewa puto, watu sasa ndio hicho mtandaoni watu wanavyo argue kwamba umewekewa puto unatakiwa upungue, kwa nini unafanya mazoezi? Unapowekewa puto lazima ufanye mazoezi kwa sababu kuna loose skin unapata, lazima ulisupport ile puto ili kuwa strong, kupungua kwa haraka. Sikufanya mazoezi mpaka ilipofika miezi 5 ya mwisho. Kwa hiyo mwezi wa 5 mwisho nikaanza kufanya mazoezi kwa sababu mimi nilikuwa naona mbona kama sipungui, nitawaeleza nini Mloganzila, nitawaeleza nini watu ambao wamekuwa wakiuliza. Kwa hiyo nikaanza mazoezi, lakini kwenda bahati nzuri nimepungua kilo 17. Mloganzila akanishauri, bwana tusikutoe, tunakuongeza maji, tutatoa mwezi wa 12 ndio tutakuwa tumekamilika mwaka. Kwa hiyo nikaongezewa maji. Mungu akijalia nategemea kupunguza kilo 20 nyingine au 30. Target yangu mwezi wa 12 ndio nimekata kilo 50. Kwa hiyo nilikuwa na kilo 144, target yangu mwezi wa 12 nifikishe kilo 90 au 100, ndio target yangu. Yani mkuu, mimi kama nikutumia hela nishatumia hata zaidi ya milioni 5 au milioni 10 kutafuta dawa za kuzuia kula na kupungua. Mimi nimekula aina, mimi kuna mti mmoja mke wangu aliutafutaga, sio alipewaga wapi huko. Yaani ule mti ukiunusa hivi unaenda kunya. Sorry. Yaani ule mti ukiunusa hivi unaenda kuhalisha. Huo ni mti nimeshakunywa. Achana ile kuchemsha. Yaani ni mti. Mimi hakuna dawa sijanywa. Unasema haya makampuni sijui ya madawa ya kuuza sijui kila kitu nimefanya, lakini nafanya vizuri, lakini ukinipitishia chakula ambacho nakipenda nilikuwa nashindwa. Mimi nishafika mahali kaka, nilikuwa nawakasirikia watoto wangu. Yaani nyumbani kwangu chakula nanunua mimi, watoto wangu wanapikiwa buffet vizuri, wanakula pale, mimi nimepewa mapapai. Leo inaniuma, napata hasira. Mimi mke wangu, mpaka mke wangu alikuwa ananijua, mara anasema, yaani Balolo ukiwa unakula vyakula vyako, kwa nini unakuwa unakasirika? Sasa unaona ni kama, yani kama nilikuwa na pepo fulani hivi la kula. Sasa nikaona hii lazima nizuie, na kwa sababu puto utakula vijiko viwili, vitatu au vinne. Utakuwa na hamu ya kuendelea kula, lakini ukila unatapika kwa sababu hakuna mahali unapoenda. Kwa hiyo lazima utapike tu. Unaona kwa mfano kama leo shughuli ya leo mimi nimekula kipande cha kuku sijui na njegere basi. Na sasa hivi mimi nakula mlo mmoja, kitu ambacho sasa watu hawajui. Mimi nakula saa 10 au saa 11 tu. Ni kwa sababu sipati njaa wala sisikii hamu ya kula. Kwa hiyo angalau nakusanya njaa mpaka ikifika saa 10 ndio angalau nakuwa na feeling basi angalau ni sana napokula nakula kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo binafsi puto limeleta impact kubwa kwenye maisha yangu. Kuna baadhi ya tabia binafsi nilikuwa siziwezi kuzifanya kipindi cha nyuma. Mfano, mimi katika ukubwa wangu wote unaojua, mnamjua Msechu, nilikuwa siwezi kufunga kamba za viatu. Naweza nikakuonyesha kwenye kamera, unaweza kaonyesha. Unaona kama siwezi kujibu. Unaona? Zamani unaona kama hivi. Zamani mimi nilikuwa nikinama siwezi kufika, siwezi kugusa kiatu hivi. Hiyo ni zamani. Yaani zamani mimi nilikuwa naishia hapa. Tumbo lisha stuck. Sawa? Lakini sasa hivi kitendo cha mimi kuonyesha nagusa hapa kwangu ni mafanikio makubwa sana. Hiyo ni moja. Choo cha kuinama, cha kuchuchumaa. Mimi nafanya kazi na za serikali, nazunguka mikoani, hamna hoteli nzuri sana. Unakutana na hoteli ambayo nimekutana nayo choo cha kuchuchumaa. Sasa mimi choo cha kuchuchumaa ilikuwa nikikitumia lazima ukafanya usafi. Kwa hiyo choo cha kuchuchumaa nilikuwa nakaa kabisa nakikalia. Najisuuza, nafanya nini? Sasa ukijisuuza ndio unatapakaza kinyesi kote. Lakini sasa hivi sasa hizo ni tabia binafsi ambazo mimi najiona nimepungua. Lakini ukiachana na hivyo, zamani nilikuwa nikivaa mashati yenye vifungo, nikikaa kwenye kiti, yale mashati yalikuwa yanachama kama kuku hivi. Sasa hivi mashati yangu yote yako nyumbani, ni vipimo vyangu mimi ninavyo nyumbani, nikivaa yako sawa sawa. Kwa hiyo mtu mwingine Instagram hajawahi kuniona before, ananiona tu kwenye Instagram na post picha anaweza kusema hujapungua, hamna lolote, puto alifanya kazi, lakini kwa wanaonijua vizuri mimi ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu so far sasa hivi kilo 17 na kuelekea 20 toka nimeongezewa maji, kwangu mimi ni mabadiliko makubwa sana, kwa sababu nishafanyaga gym karibia miezi 8 nilipunguza nusu kilo miaka ya nyuma. Sasa puto, kwanza puto sio dawa ambayo unaandikiwa na daktari kwamba kaweke, sasa wewe unaumwa sana kaweke puto. Puto ni kitu ambacho una desire mwenyewe kwamba nataka nipungue sasa. Kwa hiyo tunasema ni huduma inayotolewa Mloganzila, lakini inatokana na wewe unavyotaka, sio kama ni kitu ambacho utaandikiwa na daktari kafanye. Kwa hiyo puto kwa Tanzania ni milioni 4,500,000. Hiyo inajumuisha pamoja na vipimo na kila kitu. Lakini utaona sasa tofauti. Tanzania ni milioni 4,500,000, lakini nchi jirani puto si chini ya milioni 15 ya Kitanzania. South Africa milioni 10 na ushe, Uturuki milioni 30 na kuendelea. Kwa hiyo Kitanzania milioni 4 ni milioni 4.5. Ni hela ambayo kiukweli ni kubwa kwa Mtanzania wa kawaida kwa afford ni kubwa, lakini kwa yule mtu anaye afford kuliko kuhangaika na madawa, sijui umekunywa nini, kufanya nini, puto ni the best solution kwa kupungua haraka na kuhakikisha unakula vitu ambavyo ni vya afya zaidi.
Na hiyo ni simulizi ya msanii Peter Msechu kuhusiana na jinsi alivyopambana hadi kupungua baada ya kuwekewa puto katika hospitali ya Mloganzila. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.